Kwa mtazamaji, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu walikamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuswali swala ya Idi hii leo, hasa baada ya mwezi mwandamo kusemekana ulionekana Mashariki ya Kati. Kwa wengine walitii agizo la kadhi mkuu ambalo liliwataka kukamilisha siku 30 na hivyo basi wataswali swala ya Eid hapo kesho asubuhi. Mwito mkubwa uliotolewa na waumini wakati wa sherehe za Eid ni kuwakumbuka wale ambao hawakubahatika katika jamii.
Allahu Akbar.
Tofauti na walivyoanza pamoja katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu nchini Kenya walitofautiana kuhusu siku halisi ya kuadhimisha sherehe za Eid al-Fitr.
Inna alaina hisabahum.
Baadhi yao walifungua hii leo na kuswali swala ya Eid baada ya mwezi mwandamo kuonekana katika sehemu mbalimbali duniani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku kama hii ya leo akiwaangalia sana mayatima, mafukara, wanawake ambao kwamba wamefiliwa na mabwana zao. Alikuwa akiwaangalia watu kama hawa ili na wao wasihisi unyonge katika siku hii ya leo.
Idadi kubwa ya waumini waliendelea kufunga hii leo wakisubiri ujumbe rasmi kutoka kwa kadhi mkuu. Jumuiya ya Masjid Umu Kulthum katika eneo la Kizingo ilikuwa miongoni mwa wale waliosherehekea Eid.
Nasi tuwashukuru na inshallah tuwatakia ndugu zetu pale walipo kila la kheri katika siku hii na kuwakumbusha ibada bado inaendelea, haijafika mwisho.
Jamii ya Kiislamu iliyosalia inatarajiwa kuadhimisha sherehe hizi kesho. Sheria za Kiislamu zahitaji Ramadhani kukamilika baada ya siku 30. Aidha, serikali imeratibisha Ijumaa kama sikukuu ya kitaifa.
Na tungependa sote tusherekee kama tunavyosherekea sherehe zingine ambaye si za Kiislamu. Tunapenda pia wasiokuwa Waislamu tusherekee, tuonyeshe umoja ili tujulikane ulimwenguni mzima.
Sherehe sawia zilifanyika katika viwanja mbalimbali vya hapa jijini Nairobi, huku waumini wakijitokeza kwa wingi katika kutekeleza swala ya Eid. Wakati huo huo, seneta wa Nairobi Mike Sonko alitumia fursa hii kwa kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii kwa kutoa msaada wake wa mbuzi na hata chakula.
Hii shughuli wanafanya kwa Waislamu kila baada ya Ramadhan, ile Eid inaitwa Idul Fitri ambayo wanasherehekea leo, na huwa wanawafanyia Waislamu mara mbili na ile Idul Hajj. Na pia wale ndugu zetu wa Kristo tunawafanyia mara mbili wakati wa Pasaka na wakati wa Christmas.
Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.